Baraza la Halmashauri ya Wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza limezungumzia ugumu uliopo katika kupambana na vitendo vya uvuvi haramu vinavyotishia uvuvi endelevu katika Ziwa Victoria kutokana na baadhi ya wajumbe na watendaji wa serikali kujihusisha na biashara hiyo. Wakizungumza katika kikao cha baraza hilo, baadhi ya wajumbe wamekiri kuwepo kwa vitendo hivyo vinavyodaiwa kutekelezwa na baadhi ya watu, hususan watendaji wa serikali wasiokuwa waaminifu, hali ambayo inatajwa kwamba inafanya udhibiti wa vitendo hivyo kuwa mgumu. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Reginald Ndesika mwenye taarifa ifuatayo.
Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza likikutana kujadili ripoti ya maendeleo ya kipindi cha robo mwaka kati ya Aprili hadi Juni mwaka huu, ambapo pamoja na mambo mengine likaibuka suala la kukithiri kwa mamba wala watu na kushamiri kwa vitendo vya uvuvi haramu katika ziwa Victoria. Kibaya zaidi zikawa ni tuhuma dhidi ya viongozi na watendaji wa serikali wanaodaiwa kujihusisha na biashara ya uvuvi haramu.
Wanaovua uvuvi haramu ni wateja wa maafisa wa uvuvi. Wale ni kama vile wanafanya makubaliano kwamba kila mvuvi anayevua uvuvi haramu mwenye kokoro wanamfahamu kwenye mwaro, kila mwisho wa mwezi wao wanapitia shilingi 100,000 moja moja na nusu. Kwa hivyo kwa maana ya wanachokifanya wanakijua, na unaweza ukadhani kwamba wao ndio wadhamini wa hilo zoezi la uvuvi haramu.
TBC imezungumza kwa njia ya simu na mkazi wa Bukokwa Deonatus Mazabali aliyenusurika kuchomewa nyumba na wavuvi haramu, na alipokimbilia polisi kutafuta hifadhi alikamatwa, akabambikwa kesi na kisha kufungwa jela licha ya kuahidiwa usalama wake na mkuu wa wilaya ya Sengerema baada ya kutoa taarifa za siri kuhusu kukithiri kwa uvuvi haramu katika mwalo wa Bukokwa.
Ile wanafika katikati ya ziwa, anaelekea kwenye kituo chake sasa, na mingine walizificha ya kuzifanikisha kuzipata. Ndipo sasa filimbi ikalia, kipenga kikalia cha watu kuja kubomoa mji wangu. Nikampigia mkuu wa wilaya moja kwa moja, maana nipata namba yake. Nikamuelezea, nikaona na haeleweki, ananiambia nenda kwenye kituo cha polisi. Alafu mwambie mwenyekiti wako kitongoji hakikisha amani na kuwepo. Mbona ananiambia hivyo, na maana gani? Mimi nikaenda kwenye kituo cha polisi na mwenyekiti wa kitongoji, hebu twende bwana, kwani natishiwa hivi? Bwana, ripoti ya polisi naeleza bwana, mimi nilikuja kuleta malalamiko hapa, natishiwa kubomolewa, amani haipo. Naambiwa wewe ndio unakutafuta, kaa chini. Acha nitetemeke mwenyewe moyoni tena. Nikikaa chini na kosa gani hivi? Bwana wewe unakosa sila jinai, si ulifanyaje tukiwa ni mahakamani?
Akijibu hoja, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Buchosa Crispin Lwanda amewataka madiwani na watendaji wa serikali kujiepusha na vitendo vya uvuvi haramu kwa kufuata taratibu na maadili ya utumishi wa umma.
Viongozi tuishi katika maadili, sheria na kanuni. Madiwani mna maadili yenu, mkurugenzi ana maadili yake, mkuu wa idara ana maadili yake, watumishi wengine wote wana maadili. Kwa hiyo sote tunapaswa tutende mambo yetu kwa mujibu wa maadili, tuongozwe na maadili, tuongozwe na sheria na kanuni.
Hivi karibuni akiwa jijini Mwanza, Rais John Pombe Magufuli alimwagiza Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba kufanya msako mkali dhidi ya uvuvi haramu katika Ziwa Victoria na kuwachukulia hatua stahiki wale wote watakaobainika kujihusisha na biashara hiyo.
Kwa hiyo tutafanya operation kubwa sana ya kuteketeza makokoro yote katika Ziwa Victoria. Ni lazima tuwe na samaki wa kutosha, viwanda vyetu vianze kufanya kazi. Siku za nyuma viwanda vilikuwa vinafanya shifti mpaka tatu, sasa hivi hata shifti moja ni shida.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Taasisi ya Taifa ya Mazao ya Uvuvi TAFIRI, wastani wa samaki aina ya sangara katika Ziwa Victoria imepungua kwa kiasi kikubwa kutoka tani milioni 1.3 mwaka 1999 hadi tani 800,000 mwaka 2015. Asilimia 94 ya samaki waliopo hivi sasa katika Ziwa Victoria ni chini ya sentimita 150 ambao hawastahili kuvuliwa, hali ambayo inatia mashaka ufufuaji wa viwanda vya samaki mkoani Mwanza. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.